Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Inshallah leo tunaendelea na faslu ya pili katika kitabu chetu Hilyati Talibil Ilmi. Tunamshukuru Allah kumaliza faslu ya kwanza, na kama tulivyosema faslu hii ya pili na kuendelea mpaka kumalizika kwa kitabu biidhnillahi tabaraka wa taala, tutakuwa tukisoma hayo maneno ya juu ya Bakri Abu Zaidi rahimahullah na hizo sharhi za chini ambayo ni taaliq aliyoiweka Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Tutakuwa tunaigusa kidogo au hatutakuwa tunashughulika nayo, isipokuwa ni wewe mwenyewe sasa utakuwa unafuatilia katika sharhi, ikiwa unaona kuna jambo hujalielewa utauliza, sawa. Lakini tutasoma maneno ya juu na tutajaribu kuyafafanua ili tuweze kufahamu vizuri. Anasema alfaslu thani, faslu ya pili ambayo ni ukurasa wa 67 kwa chapa ya kitabu chetu, sivyo? Kaifiyatu talabi watalaqi. Huku tulikuwa tukisoma nini? Adabu ya mwanafunzi ndani ya nafsi yake mwenyewe na vipi mwanafunzi awe, sawa? Ndio tulikuwa tukisoma. Kwa mlango huo tumemaliza, sawa bwana? Aha, kwa tukisoma namna gani mwanafunzi awe, ajipambe vipi. Sasa hapa tunachosoma ni ile namna ya kutafuta ilmu, watalaqi, na kuipokea ilmu. Kaifiyatu talabi wa talaqi. Anasema kwenye mlango wetu kaifiyatu talabi wa maratibuhu, namna zile za utafutaji wa ilmu, wa maratibuhu, na daraja zake. Elimu ina namna ya kuitafuta na ilmu ina namna ya kuiendea, sio kukurupuka tu, hapana. Elimu haiendewi hivyo. Anasema man lam yutqin al-usul hurima al-usul, man lam yutqin al-usul hurima al-usul, yoyote ambaye hakutengeneza madhubuti msingi wake, msingi wa kutafuta ilmu, hurima al-usul, atakuwa mtu huyo amenyimwa kuifikia elimu. Man lam yutqin al-usul hurima al-usul, ambaye hakutengeneza umakini sawa wa msingi wa kutafuta ilmu, hurima al-usul, atakuwa amenyimwa kufika katika mahala panapohitajika katika ilmu.
Nini maneno haya? Maneno haya kwa mtu yoyote ambaye anaanza kutafuta ilmu, jambo la kwanza ni kuhakikisha ametengeneza misingi imara ya kutafuta ilmu. Tu pamoja? Atengeneze misingi mizuri, yani misingi yake iwe imekaa madhubuti, ile misingi ya kutafuta elimu. Kama hukufanya hivyo, hurima al-usul, utanyimwa kufika huko unapotaka kwenda, kwa sababu jengo umejenga bovu. Mathalan, ukitaka kujenga nyumba, unafika tu unapanga tafali juu unatengeneza nyumba, au unaanza kuchimba kwanza msingi mzuri? Unaanza kuchimba msingi mzuri madhubuti ulio imara, ndio baadaye unaanza kupandisha tafali juu, si ndivyo? Ndio anasema man lam yutqini al-usul hurima al-usul. Tu pamoja? Kaifiyatu talabi, namna ya kutafuta elimu. Wa hadhihi aidha muhimmatun, na hili pia ni jambo muhimu sana katika ile namna ya kutafuta elimu. Liyabni al-insanu talabahu ala al-usul, ni mwanadamu ajenge utafutaji wake wa elimu katika misingi. Wala yatakhabbat khabta ashwai, asije akadondoka, asije akaanguka mwanguko mbaya kabisa. Kwa nini? Kama mwanzo wako wa kutafuta elimu haukuwa na misingi imara, utakuja kufeli tu katika safari yako ya elimu. Elimu inatakiwa kuanza kutengenezwa misingi yake. Man lam yutqini al-usul hurima al-usul, ambaye hakutengeneza, haikumakinika kwake yeye kutengeneza misingi mizuri ya elimu, hurima al-usul, atakuwa mtu huyo amenyimwa kuifikia elimu. Hayo ndio maneno ya chini ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen akifafanua hiyo ibara tuliyosoma mwanzo hapo. Waqila biibaratin ukhra, sawa, na imesemekana kwa ibara nyingineyo, man fatahu al-usul hurima al-usul, ambaye atakayokuwa amepitwa na kuimarisha misingi ya mwanzo ile ya utafutaji wa elimu, hurima al-usul, atakuwa mtu huyu amenyimwa kufika katika ilmu. Lianna al-usul hiya ilmu wal masail, sawa, kwa vile misingi ndio elimu na masala mbalimbali, sawa. Furu'in ka asli shajara wa aghsaniha, elimu na masala mbalimbali na zile furui za kielimu, ka asli shajara, ni kama vile mizizi ya mti, wa aghsaniha, na matawi yake. Idha lam takun al-aghsanu ala asli jayyidi, ikiwa yale matawi hayakuwa katika msingi ulio bora, fa innaha, hakika matawi hayo, tabdhulu wa tahlaku, yatakauka matawi hayo na yataangamia. Kwa nini yatakauka na kuangamia yale matawi na yale majani? Kwa sababu china huku chini la ule mti limefanyeje? Limekauka.
Kwa hiyo aliposema kwamba man lam yutqin al-usul hurima al-usul, ambaye hakuwa ametengeneza misingi madhubuti ya elimu mwanzo kabisa wakati anaanza kutafuta elimu, hurima al-usul, amenyimwa huyo kufika katika kuifikia elimu. Akaendelea Sheikh akasema, waman rama al-ilma jumlatan dhahaba anhu jumla. Waman rama al-ilma jumla, yoyote mwenye kutaka kuiendea elimu kwa kuikusanya kwa mara moja, dhahaba anhu jumla, na elimu itaondoka yote kwa mara moja. Umenielewa? Waman rama al-ilma jumla dhahaba anhu jumla, yoyote anapotaka kuikusanya elimu, aende kwenye elimu aikusanye kwa mara moja yote, dhahaba anhu jumla, na yenyewe yote itaondoka. Nini maana ya maneno haya? Maneno haya ni kwamba elimu haiendewi kwa kukusanya. Yani hapo hapo kwa mwalimu wako una vitabu 6, hapo hapo una Bulughu, sawa? Sikiliza, hapo hapo una Riyadhu Salihina, hapo hapo sijui una Muqaddima Al-Hadrami, hapo hapo una Umdat Saliki. Yani hapo, yani unasoma hichi, unatoka hichi, unasoma hichi, unatoka hichi, unasoma kitabu cha nahau, muda huo huo. Elimu haisomwi hivyo. Elimu unashika kitabu hichi kimoja. Mnaona uslubu tunaosoma hapa? Unashika kitabu hichi kimoja unakisoma tena kitabu mwanzo, unaanza sawa, unaanza vile vitabu vya chini, kimoja baada ya kimoja, kinaisha. Shekhe wako anakupandisha, ndio barnamiji ya kusoma hiyo, sawa. Lakini subhanallah, kuna baadhi ya watu unakuta hapo mbele yake kwa shekhe anasoma vitabu 6 kwa wakati mmoja. Hamna elimu hiyo, hamna kusoma kwa namna hiyo. Elimu haisomeshwi hivyo, sawa. Huwezi kusoma vitabu 6 kwa wakati mmoja, vitabu 10, hapana, vyote vile hautovielewa. Ndio anasema Sheikh, waman rama alilma jumla dhahaba anhu jumla, mwenye kutaka kukusanya elimu kwa wakati mmoja yote, basi wakati huo huo vitaondoka vyote. Yani hapo hapo ana kitabu cha nahau, hapo hapo ana kitabu cha sarfu, hapo hapo ana kitabu cha fiqhi, hapo hapo ana kitabu sijui cha balagha, hapo hapo ana kitabu sijui cha mantiki, hapo hapo ana kitabu. Hauwezi hivyo kusoma, hamna elimu inayokusanywa hivyo na kutafutwa hivyo. Tupo pamoja wazee? Man rama alilma jumla dhahaba anhu jumla. Hadha aidha lahu wajhu sahih, pia hili lina mwelekeo sahihi kabisa. Idha arada al-insan an ya'khudha al-ilma jamia fa innahu yafutuhu al-ilma jamia, akitaka mwanadamu, wana anakusudia mwanafunzi, kuchukua elimu yote kwa wakati mmoja, elimu yote itamuondoka pia, itampita kwa wakati mmoja yote. Lianna hadha la yumkin, kwa sababu hili ni jambo kwa mwanafunzi kwa taratibu za kusoma halitakikani, haliwezekani. La budda an ta'khudha al-ilma shay'an fa shay'an kasullami tas'adu ilayhi min al-ardi ila sathi. Sawa? Anasema la budda an ta'khudha al-ilma, lazima uchukue ilmu shay'an fa shay'an, hatua kwa hatua, kidogo kidogo. Shekhe wangu Sheikh Muharram Rashid Mziwanda, Mola muhifadhi, ampe siha na afya, huwa anasema kwenye kusoma elimu ni kama vile dawa ya mswaki. Hata kama utachukua dawa ya 500, dawa ya 500 ile ndogo, huwezi kuiweka kwenye mswaki yote kwa mara moja, utaiweka kidogo kidogo. Ndio elimu. Maneno ya Sheikh Muharram Rashid Mziwanda, Allah muhifadhi. Sawa bana. Elimu huwezi kutaka kuikusanya yote kwa mara Kwa mara moja. Ilmu inaendewa kidogo kidogo, unachukua kidogo kidogo. Huwezi kusoma vitabu 7 mwanafunzi mmoja kwa wakati mmoja, vitabu 4, 5, fani tofauti tofauti, haiwezekani. Lazima utaanza kwanza na kitabu kimoja, utengeneze msingi. Ukimaliza, kama ni vitabu vya fiqh, jamaa, unaanza na kitabu kimoja cha fiqh, ukimaliza unaingia kitabu kingine cha juu yake cha fiqh, unakwenda utaona masala yanapanuka kwenye akili yako, shay'an fa shay'an, kasullam, kama vile ngazi, tasadu ilayhi min al-ardi ila sathi, ambao unatoka unapanda nayo kutoka kwenye ardhi kwenda kwenye paa. So unaona ile ngazi wamekuwekea, unaenda unakanyaga tambo moja baada ya nyingine kwenda juu. Ndio elimu inatakiwa isomwe hivyo. Waman rama al-ilma jumlatan dhahaba anhu jumla. Sawa? Unakutaka kuikusanya elimu kwa mara moja yote, na yote itaondoka. Hamna mtu anasoma hivyo. Ndio maana manhaji yetu sisi hapa kwanza tunaisoma Qur'ani kwanza. Mwaka mzima tusomi, kwa wale wanaoanza, mwaka mzima ni Qur'ani tu na tafsiri. Qur'ani na tafsiri, Qur'ani na tafsiri, Qur'ani na tafsiri. Mwaka mzima tuimalize ile Qur'ani yote, hatuingizi kitabu chochote. Ukishaelewa Qur'ani, ndio manhaji yetu sisi. Ukishaelewa Qur'ani ndio tunaanza milango sasa kidogo kidogo. Sasa tunafanya Qur'ani, unakuwa unaielewa vizuri. Ukishaielewa na umehifadhi, tunaanza kwenye vitabu sasa kidogo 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 mpaka pale Mola atapotuafikia. Hiyo ndio barnamiji yetu. Anasema waqila aidha, na kumesemekana pia, izdihamu ilmi fi sam'i madallatu lfahmi. Izdihamu ilmi fi sam'i madallatu lfahmi, yani kufanya wingi, kurundika elimu katika masikio, yani kusikia vitu vingi vya kielimu kwa wakati mmoja, kurundikana hapo, madhallatul fahmi, inapoteza ufahamu, alafu inaleta ushawishi mbaya. Utakuta mwanafunzi atataka kusoma vitabu vya juu, hali ya kwamba yeye vitabu vya chini hajafanyaje, hajasoma. Sawa? Izdihamul ilmi fi sami, kurundika, kujaza, kusongamanisha elimu katika masikio kunapoteza ufahamu. Nini maana yake? Ndio ule ile mradi tunarudi, unakuta mtu mmoja sawa, anasikiliza vitabu 6 7, hata vya wale waliomzidi juu kule, ile inamshawishi na inamharibu ufahamu. Kila watu kwa daraja zao, hawa wamefika hapa wasome hawa faslu hii, na ndio utakuta asili ya yani kutofautisha madaris zile faslu, hawa washughulike na hichi ili wale wasisikie hichi, kitawashawishi. Sawa sawa, kitafanyaje? Kitawashawishi. Ndio asili ya kusomesha. Hapo hapo wakati mmoja huyu anasoma balagha, huyu ndo anaanza nani, Matinu Safina, au anaanza Irshadul Muslim. Sawa sawa, Irshadu yuko nayo hapo, mwingine yuko katika Umdati Salik, mwingine, afu wote wanasikia kwa wakati mmoja yale maneno pale yanawashawishi. Unakuta shekhe naye yule bado mtu kijana hajafika katika maeneo ya kuanza kusoma vitabu vya juu, na yeye utaona ananunua vile vitabu anakuwa navyo. Huyu unajua unamtengeneza nini? Huyu hata ataharibu msingi yake ya elimu mapema sana, ataharibu. Sisi tulikuwa tunawatoa hapa, sivyo? Ndio watu tunawatenganisha. Watu wa mustawa huu wanabaki hapa mustawa huu, watu wa mustawa huu ndio maana sisi tunatenganisha hivyo. Umeelewa? Kwa nini tunatenganisha? Kwa sababu tunaogopa izdihamul ilmu fi sam'i madallatul fahmi. Hii imewashawishi wanafunzi wengi baadhi ya vituo vingi vya kufundishia. Yaani wote wako pamoja hapo. Pap, huyu anasoma hichi, huyu anasoma hichi, huyu anasoma hichi. Utakuta mtu maskini ndo anaanza, lakini anaposikia kile kitabu cha juu kule ni kizuri, sawa? Ni kizuri, anasikia yale maneno. Sasa anashawishika. Sawa? Inamvuruga hata ile cha kwake asifuatilie, anaweza kufuatilia hicho kitabu alichokisikia pale mwenzake anakisoma kwa shekhe. Umeelewa uzuri? Tayari.
Akili hapo umeshamchanganya, anasikia kitabu kingine tena, anasikia kitabu kingine, hivi vinamvuruga haya mambo. Huyu mtu sasa anaharibu ule msingi wa kusoma, anaanza ni mtu sasa wa kuchukua huku, kuchukua huku, kuchukua huku, kuchukua. Na hiyo ni sumu kwa mwanafunzi. Anakuwa hana utaratibu, yani anaona tafika lini kule, na ananunua naye anaanza kusoma. Au utaona anamtafuta mtu kwa nje kule, na mimi nataka kile kitabu na kusoma pale kwa shekhe, na mimi wewe unanisomesha huku pembeni. Umeona hiyo shida? Umeona hiyo shida? Hali ya kwamba yeye hajafikia ule mustawa wa kufika kusoma vile vitabu kule, anaanza sasa kusomeshwa nje huku. Utaona sasa watu wa namna hii wanabadilisha mashehe kila siku, kila siku, kwa sababu huku aliona vitabu fulani pale shekhe haja, siwezi pale nikasoma kwa shekhe hichi kitabu kwa kuwa bwana nani hawezi kunikubalia shekhe kwa sababu sijafika. Anakuwa na shekhe wake mwingine wa kumsomesha kile kitabu, na huku ana shekhe wake mwingine anamsomesha hichi kitabu kingine kilichokia kwa shekhe. Kwa hapo kijana umeshamharibu. Ukijana umeshafanyaje? Umeshamharibu. Izdihamul ilmi fi sam'i madallatul fahmi, kusongamanisha elimu kwenye masikio kunapoteza ufahamu. Wewe utaona unasoma pale unaelewa, lakini unaharibu ufahamu katika elimu, unapotea kwa sababu unakuwa hauna jambo moja unashughulika nalo. Na elimu inataka ukishasomeshwa mlango mmoja au mingapi au karatasi ngapi au ni kurasa mistari mingapi, uifanyie kazi ile ile kwanza, usiingize kitu kingine. Akili shughulikie jambo moja. Ndio maana asili ya kupangwa barnamiji, lazima uwe na barnamiji ya kusomesha. Muda watu hawa ni kitabu hichi, kikiisha ni kitabu fulani, kikiisha ni kitabu fulani, kikiisha ni kitabu fulani. No, mimi nimekuwa mpaka hapo nimekuandikieni hapo. Unaweza hizo barnamiji zangu hizo. Utaratibu huo, unakuwa kitabu hichi, kitabu hichi, ili usivurugike. Tukichukua vitabu vinne vitano tukakuwekea hapa tuanze kuvisoma, akili itafanyaje? Itacheza. Hata huo mtala utafanyaje? Kwanza sio taratibu za kusomesha. Sio taratibu za nini? Za kusomesha. Anasema wa alaihi, na apangilie juu ya hayo tuliyasema. Fala budda min ta'sili wa ta'sisi likulli fanni tatlubuhu bidhabti aslihi wa mukhtasarihi ala shaykh mutqinin la bitahsili dhati wahdahu wa akhidha talaba bitadarruj. Wa alayhi fala budda, ni lazima, min at-ta'sili wa ta'sis, kuanzisha msingi wa utafutaji elimu, likulli fanni tatlubuhu, kwa kila fani unaoitafuta lazima uiwekee kwanza msingi utakaonyanyukia, sio kusoma tu. Bidhabti aslihi, kwa kudhibiti ile msingi wake vizuri, kuweka sawa sawa, wa mukhtasarihi, na vile vitabu vidogo vidogo, ule mukhtasari. Kabla hujaenda kwenye vitabu vikubwa, kwanza kuna vile vitabu vidogo vidogo vimefupishwa ile masaili ya kielimu, uvichukue vile uvisome vizuri. Tizameni balaa tulionalo, baadhi ya usomeshaji mwingi ambao ni mbovu kwa kweli, mimi naona sioni kama ni mzuri. Mwanafunzi anaingia madrasa tu anakabidhiwa Riyadhu Salihin, anakabidhiwa Bulughu Marami, hapo hapo ameenda kuanza vitabu vya juu kabla vitabu vya nini vya chini. Huyu umeshamuua mwanafunzi, umeshamuua, shaharibu uelewa wake. Kwa ni lazima kwanza utengeneze misingi imara katika kila fani unayoendea, bidhabti aslihi wa mukhtasarihi, kwa kudhibiti msingi wake na mukhtasari wake, ala sheikhi mutqini, kwa shekhe mwenye maarifa mapana, kwa shekhe mwenye maarifa mapana na mwenye uaminifu pia, mwenye amana, mwenye uchamungu. La bitahsili dhati wahdahu, sio kwa kujisomesha mwenyewe, kuitafuta elimu kuipata wewe mwenyewe bila kuwa na shekhe. Sisi tumeelewana vizuri?
La bitahsili dhati wahdahu, yani la ta'khudhu al-ilma bitahsili dhati, yani an taqra al-kutub faqat duna an yakuna laka sheikh. Usisome tu vitabu wewe peke yako bila kuwa na nani? Na sheikh. Leo kuna mtu shekhe wake ni Google, shekhe wake ni kitabu, yani mwenyewe anafungua tu kitabu anataka ajisomeshe mwenyewe. Sawa? Hilo ni tatizo kubwa sana. Hilo ni tatizo kubwa sana. Makosa ya mtu huyu yatakuwa ni mengi kuliko kupatia kwake. Yoyote ambaye anajisomesha mwenyewe, anafungua tu kitabu, anafanyeje? Anasoma mwenyewe bila kuwa na shekhe. Makosa yake ni mengi, na ndio wengi wanavyojisomesha hivi. Maustadhi wengi ananunua kitabu, anakaa anajisomesha mwenyewe. Mfano, mathalan, shekhe anaweza kusomesha, katika kusomesha kwake yeye akawa amepitiwa. Akawa amefanyeje? Anaweza kupitiwa katika ibara wakati anasomesha, anaweza kupitiwa katika kutamka zile herufi, labda mahala pa jarri akaweka nasbu, mahala pa nasbu akaweka rafu. Ubinadamu inatokea sana, sawa, inatokea sana sabqul lisani inatokea sana mara nyingi. Tafsiri akaweka mafuhumu ghalat yaliyoenda kushoto kidogo, baadaye ndo akaja akakumbuka akarekebisha kwa wanafunzi wake pale darasani, umeelewa vizuri, na mafuhumu akaweka vizuri. Hata hapa darasani kwetu huwa inatokea, sivyo? Sivyo ndivyo inatokea. Ubinadamu wa khulqa al-insan insana dhaifa. Sasa nini maana yake? Sasa huyu shekha ameirusha ile audio, au kama hivi kuna baadhi ya watu wanasoma hizi clip hapa. Sasa hizi kuna watu wanafuatilia hili darasa. Anasoma na yeye akisharushiwa kwenye mtandao kule anasomesha, na yeye anatafuta kitabu kwa siri siri huko chumbani, anakuwa anafuatilia. Sawa? Lakini huyu anaofuatilia hana mawasiliano na nani? Na shekhe. Ina maana huyu atasoma kama shekhe alivyo soma, hajui kama shekhe alikosea sehemu akaja akarekebisha tena wala nini. Ina maana atachukua jinsi ilivyo. Tayari huyu kaingia kwenye matatizo. Sijui tumeelewana vizuri. Ndio hayo mambo ya kusoma kupitia Google. Sasa kufungua vitabu mwenyewe, kuna vichapa unakuta zimekosewa, ibara zimeruka. Umu tumekuta makosa mangapi? Si baadhi ya makosa tumekuta kuta. Tu pamoja. Kwa hiyo kama wewe utakuwa unataka kusoma mwenyewe kwa mwenyewe, utaona chapa kama imepatia, kumbe labda imeruka. Imeruka. Wewe unafuata tu vile shekhe alivyosema, na wewe ndio unaandika chumbani kwako, umejificha kimya uko unaandika. Wewe kama unataka kufanya hivyo, wasiliana na yule shekhe, ili hata ile sehemu ambayo inakuwa imefanyaje, unaona imekushinda, au yeye shekhe mwenyewe anakuambia bwana, lakini sehemu fulani tulikosea kitu fulani tukakirekebisha kwa namna moja, kwa sababu hii ni elimu. Sasa watu lazima watafute mashekhe, wasijisomeshe wenyewe. Watu watafute nini? Mashekhe. Usikutosheke kusoma kwenye mitandao, kwa CD, kusikia YouTube. Wale watakaosoma kwa njia hizi za mitandao wawe na mawasiliano na wale mashekhe wanaotoa zile darsa, kwa sababu kuna ubinadamu unapita kwenye zile darsa, ubinadamu. Au mashekhe hawajakamilika, au maustadhi au walimu wanaosomesha. Umeelewa? Sasa ni makosa makubwa sana mtu kujisomesha mwenyewe. La bitahsili, ndio maana yake. La bitahsili dhati wahdahu, si kwa kuichukua ile elimu kuisoma yeye peke yake. Hautakiwi mwanafunzi uisome ilmu peke yako, lazima umtafute shekhe, na shekhe mwenyewe awe ni nani? Ni mutqinin, awe ni shekhe mutqin, shekhe aliyo mbobezi, shekhe mwenye maarifa mapana, shekhe mcha Mungu, mwenye amana ya ilmu. Sijui mmenielewa vizuri. Acheni kujisomesha wenyewe, lazima mtafute shekhe. Hamna mtu atakaga anajisomesha mwenyewe. Wa akhidha talabi bitadarruji, na achukue elimu yake yule mwenye kutafuta elimu kwa hatua. Kwa nini?
Lazima ule mukhtasari kwanza wa kila fani unaoisoma unaanza kuhifadhi. Jambo la kwanza hilo, ule mukhtasari, vile vitabu vidogo vidogo vya mwanzo vya awali, kwanza uhakikishe umevihifadhi. Namba mbili, dhabtuhu ala sheikh mutqin, kudhibiti kwake elimu kwa shekhe makini, mwenye uimara wa ilmu, sawa, mwaminifu, mcha Mungu. Nini? Sio kila shekhe afaa kwenda kwake kusoma. Lazima uangalie ni shekhe gani unaenda kusoma kwake. Namba tatu, adamul ishtighali bil mutawwalat. Namba tatu, kuto kushughulika na vitabu vikubwa hivi hapa, mutawwalat ndio vitabu vikubwa hivi. Unakuta bado mtu uko chini anataka kushughulika na vitabu vya juu, wakati msingi bado hujakaa vizuri. Wengi wanataka kusoma hivyo, na hili ni kosa kubwa katika kutafuta ilmu. Vipi unaenda kutafuta vitabu vya juu huko kabla ya vitabu vya chini? Ni kosa. Sheikh anakwambia adamul ishtighali bil mutawwalat, kuto kushughulika, usijishughulishe na vitabu vikubwa vya mutawalati kabla hujatengeneza misingi ya vitabu vidogo huku chini. Kila fani ina vitabu vyake. Ukitaka kuendea balagha, kuna vitabu vya kuanzia unanyanyuka navyo. Usuli alfiqhi, kuna vitabu vya kuanzia fiqhi, hivyo hivyo kila fani. Sarfu, kuna mukhtasari za sarfu, hivyo hivyo kila fani uanze kutengeneza kwanza misingi ile ya vitabu vidogo, ndio upande juu. Bitadarruj tumeambiwa, sawa, bitadarruj. Watafariqi almusannafati, na kwenda kutafuta vitabu mbalimbali vilivyotungwa kabla dhabti li aslihi, kabla ya kudhibiti msingi wake. Anaenda kutafuta masail makubwa makubwa katika tungo mbalimbali za vitabu vikubwa vya kiilmu. Unakuta mtu anashughulika navyo huko, akili imemwaka, akisimama na yeye anaanza kutaja hii imepatikana katika kitabu kadhaa, hii imepatikana katika kitabu kadhaa, hii imepatikana katika kitabu kadhaa, anataja vitabu vikubwa vikubwa, hali ya kwamba bado hajafika kwenye kusoma vitabu hivyo. Ni makosa kusoma hivyo. Soma vitabu vya awali uende navyo kidogo kidogo, upate shekhe atakupandisha kwa utaratibu. Bwana, ukimaliza kitabu hichi sasa ni hichi, ukimaliza kitabu hichi sasa ni hichi, ukimaliza kitabu hichi unakwenda kwenye kile. Tumeelewa naye? Adamu lishtighali bil mutawwalat, kuto kushughulika na vitabu vya juu vikubwa vikubwa. Watafariqi almusannafati qabla dhabt li aslihi, sawa, na kwenda kutafuta tungo mbalimbali za vitabu vilivyotungwa kabla ya kudhibiti vitabu vya msingi. Ndio tumesema lazima uanze kutengeneza msingi sawa ulio imara, ndio uende taratibu taratibu mpaka ufike elimu ya juu. Sheikh anasema namba 4, la tantaqil min mukhtasarin ila akhara bila mujib, usihame kutoka kwenye mukhtasari, yani kitabu kidogo kile cha mwanzo, kwenda kwenye kitabu kingine bila mujib, yani bila sabab, bila mujib, bila sabab, pasina kuwa na sababu yoyote. Hutakiwi kutoka kitabu kimoja kwenda kitabu kingine bila kuwa na sababu. Kuna watu vitabu haviishi, kitabu kidogo kaanza nacho, akijaisha karukia kitabu kingine, kitabu kingine akijaisha karukia kitabu kingine, kitabu na kile kakijaisha karukia kitabu kingine. Hamna usomeshaji wa namna hii na hamna usomaji wa hivi. Huku ni kumchanganya mwanafunzi. Sasa hutakiwi kufanya hivyo. La tantakil min mukhtasarin ila akhara bila mujib. Kuna watu wanabebeshwa mavitabu makubwa makubwa kusomeshwa kabla hawajaanza kutengeneza vitabu vya kawaida vya chini. Utaanza kubebeshwa vitabu vikubwa vikubwa, haelewi. Fahadha min babi dajari, yani dhiqu nafsi. Huu ni katika mlango wa kuichosha nafsi. Nafsi itafikia wakati sasa haitotaka kutafuta elimu sasa kwa utaratibu. Sawa, itakuwa ndio hivyo kazi yako kufungua fungua vitabu kule, unaandika mada. Utakuwa ni shekhe wa kuandika mada, sio shekhe msomeshaji. Na bahati mbaya wengi wako hivi.
Bahati mbaya wengi wako hivi, yaani ni kwamba yeye anakuwa ni shekhe wa kutafuta maudhui, mada katika vitabu, katika internet, katika Google, kwa sababu anajua jua Kiarabu kidogo na nini, anachukua anaandika mada anaenda kutoa. Lakini kwa sababu alikosa misingi, huyo hawezi kukaa chini akasomesha. Hawezi kukaa chini akafanyaje? Kusomesha siku naenda kwa barnamiji mzee. Sasa atasomesha nini wakati yeye ameshazoea kuchukua masala hivi kidogo kidogo? Wengi wamesoma soma hivi. Unakuta sasa anaweza kukujazia makaratasi hapo, usomaji wake itakuwa ni wa makaratasi. Yaani utakuwa wewe kazi yako ni kuandika tu mada zile, anachukua kwenye kitabu fulani na kuandika au kopi. Kamstari anakaona haka hapa, tena mnaweza kusoma nusu. Kamstari maana anachagua ile mistari anaielewa vizuri kidogo. Na anapiga pale hapa tunasoma mpaka hapa tunaishia. Anakupa tena baada, kwa sababu uwezo wa kusoma kitabu mwanzo mpaka mwisho unakuwa ni nini? Ni mdogo, kwa sababu hakupata misingi mizuri ya kuanza kusoma chini. Kwa hiyo hilo tujiepushe nalo. Lakini kuna kitu ambacho kila siku hapa huwa nawang'ang'anizeni, lakini nawaona wenye daftari ni wachache. Kuna kitu kinaitwa iktinasul fawaidi wa dhawabiti ilmiya, yani kuchukua, kuziwinda, kuzitega, kuziwinda zile faida na kudhibiti, wa dhawabiti ilmiya, na vile vidhibiti vya kielimu. Yani unakuwa na daftari lako, ukisikia neno geni unaliandika pembeni. Ndio maana iktinasul fawaidi wa dhawabit ilmiya. Labda neno gumu ulisikia, huu msamiati ni mgumu, unakuwa na daftari lako pembeni unaandika. Ndio elimu hivyo. Sasa wewe unakaa tu, huna daftari pembeni, huna nini, faida zinakupita. Wewe unakuwa msomaji gani? Mwanafunzi gani hana daftari pembeni? Unakuwa na kitabu chako, lakini pembeni unakuwa na daftari. Unakuwa na nini? Na daftari, unakuwa unaandika zile faida. Ndio iktinasul fawaidi. Sawa? Kuziwinda, kuzitega zile faida wa dhawabit ilmia, na vile vidhibiti vya kielimu katika nahwu, katika sarfa, katika usuli fiqhi, katika ilmu ya mantiki, au katika ilmu kadha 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 kadha, elimu nyingi. Ukisikia kitu ambacho hichi ni katika fawaida, unaiandika pembeni. Umesikia msamiati mzuri, ibara nzuri shekhe kazisema pale, labda za mashairi au maneno ya ulamaa, unakuwa na daftari lako pembeni unaandika. Na ndo asili ya elimu ni kuandika kwenye daftari. Unaipokea kwa shekhe, unaandika kwenye nini? Kwenye daftari. Ndio asili ya elimu. Mambo yalivyohamia kwenye vitabu, ndio maana kila mtu anakuwa anajisomesha mwenyewe, na ndio kumekuwa kuna fujo nyingi. Kila mtu akishaanza kusoma soma vitabu fulani vikubwa vikubwa huko na nini, kukusanya masail, anakaa anaanza kuwatukana mashekhe waliofanya kazi ya kusomesha na kuwaandaa watu. Yeye sasa anajua zaidi kuliko mashekhe wengine wote. Kilichomfanya hivyo ni ile kiburi ya kielimu, anaona sasa anajua, kumbe ndo hajui kabisa. Hili ni tatizo. Namba 6, si ndio? Jamu nafs litalabi wataraqi fihi. Sawa? Kuikusanya nafsi yako, dhati yako kwa kutafuta elimu na kunyanyuka, kupiga hatua katika elimu. Yaani mwanafunzi awe amejiandaa, awe tayari, awe kusanya nafsi yake kwamba mimi nimekwenda kwa shekhe si kwa jambo lingine, nakusanya nguvu zangu zote, akili yangu yote, ni kwa ajili ya kwenda kusoma. Mimi natakiwa nisome. Sasa akusanye nguvu zake zote ili apige hatua katika swala la kielimu, anyanyuke katika elimu. Lazima ili upige hatua, lazima ukusanye nguvu zako, jamu nafsi, kuiandaa nafsi yako, kukusanya nguvu ya nafsi yako, litalabi, kwa ajili ya kutafuta ile elimu, wataraki fihi, na kuiendea katika kupiga hatua katika kwenda katika hiyo elimu. Sawa bana? Wataharuqi litahsil, na ule watashawuq, na kuwa na shauku, walihtimam, na kuipa ile umuhimu, kuichukulia umuhimu, wataharruq, na kuwa na shauku, litahsili, ya kuipata elimu, walbulughi ila ma fawqahu, na kufika katika elimu zilizo za juu. Yani uwe hivyo unatamani, uwe na shauku katika kuipata elimu na kufikia hatua ya juu, na mimi niwe nifanye kazi ya kusomesha.
Sasa ukisha kuwa wewe shekhe alafu usomeshi wewe shehe gani sasa? Shekhe aliyosoma kila siku anazungumza hapa, hata kama ni kidogo alichokisoma, uradi wake ni kusomesha. Somesha hicho hicho kidogo ulichonacho. Wao wana elimu kubwa, waachie wenyewe na wenyewe wataendeleza kule kwenda kubwa, lakini wewe huku chini ukusomesha kwenye misingi. Kwani wewe unaoanzisha huku chini kwenye hivi vitabu vidogo vidogo ndio unaotengeneza msingi ulio bora kwa huyo mwanafunzi. Alafu kule utaenda kusomeshwa na watu wengine wakubwa wenye elimu kubwa. Hatuwezi kuwa sawa katika mustawa wa kiilmu, hatuwezi kuwa sawa, sivyo? Kwa lazima tutengeneze misingi, sawa bwana, itatupeleka hatua kwa hatua mpaka kufika hata tafidha ila almutawalat, mpaka utamiminikia na wewe kwenda katika vitabu vikubwa. Yaani utafikia na wewe sasa, utafikia kuvisoma vitabu vikubwa bisabilati muthiqa, bisabilatin muthiqa, yani kwa njia bitariq muthiqa, kwa njia yenye kuaminika, mpaka unafikia kusoma vitabu vya juu. Umeenda si kwa kukurupuka kama hao wengine tumewaona huku nyuma, umeenda kusoma sawa sawa kwa njia yene iliyo salama, muthiqa, yene kuaminika, sio kumjaza mwanafunzi mavitabu hapo halafu maskini ya Mungu huku chini hajaanza vizuri, tayari umesha mpa vitu vikubwa ambavyo vinamzidia, hajafikia huko. Tupo pamoja? Kwa ni lazima mtengeneze misingi mizuri. Nadhani tumeelewana hapo. Sheikh Bakar Abu Zaidi rahimahullah anaendelea akisema, wakana min ra'yi Ibn al-Arabi al-Maliki, ilikuwa katika rai, tumeelewana hapo, ilikuwa katika rai ya Ibn al-Arabi al-Maliki, maoni yake alikuwa akizungumzia kuhusu masuala ya wanafunzi kusoma, anasema alla yakhlita talibu fi at-ta'limi baina ilmaini. Umesikia maneno haya? Mwanafunzi asichanganye, sawa, katika masomo yake baina ya elimu mbili, asichanganye kabisa. Hapo hapo anasoma sarfu na hapo hapo anasoma fiqh. Soma kimoja, akishafika mustawa mzuri mchukue aanze kitabu kingine tena. Sawa sawa? Akishafika mustawa mzuri mchukue aanze kitabu kingine. Akimaliza akifika mustawa mzuri mchukue aanze kusoma kitabu hivyo hivyo. Usichanganye baina ya elimu mbili. Alla yakhlita talibu fi ta'limi baina ilmaini, asichanganye. Wa an yuqaddima at-ta'lima al-arabiyya wa shi'ri wal hisab, sawa, na atangulize kusoma kwanza lugha ya Kiarabu, mashairi na hisab. Wa an yuqaddima ta'lima al-arabiyya, yeye maoni yake anasema kwamba atangulie kusoma nini? Lugha ya Kiarabu. Na tunasema lugha ya Kiarabu imekusanya mambo shairi ndio yote katika fani, yani fununi za lugha ya Kiarabu. Thumma, kisha baadaye yantakilu minhu ila alquran, atatoka kwenye masomo ya lugha ya Kiarabu ndio ahamie kwenye nini? Kwenye Quran. Anasema lakin taaqabahu Ibn Khaldun, yani masha khalfahu, ametembea nyuma yake Ibn Khaldun, yani kwamba kamfuata. Haya maneno ya rai aliyoiona Ibn Arabi al-Maliki, sawa. Ibn Khaldun alimfuata nyuma yake, maana tazama lugha hiyo, sema lugha amesemaje? Lakin taaqabahu Ibn Khaldun, maana yake akamkosoa, lakini akusema kwamba amemkosoa katika hoja yake ya kuona kwamba aanze kusoma lugha ya Kiarabu tu, amesema akamfuata nyuma yake, kwa maana kwenda kurekebisha kauli hii. Akasema bi anna al-awaida, kwa kuwa dunia la tusaidu ala hadha, haiwezi kumsaidia mtu huyu. Wa anna al-muqaddam huwa dirasatu al-Qur'an al-Karim wa hifdhuhu. Sikiliza shekhe, sio kuanza Kiarabu. Anatakiwa mwanafunzi aanze kusoma Qur'ani. Umeelewa vizuri?
Nyie watoto wangu huko mnaosoma Qur'an, mmesikia? Ibn Raya Ibn Arabi al-Maliki yeye alisema kwamba mwanafunzi asichanganye elimu baina ya elimu ngapi? Mbili katika kusoma kwake. Anatakiwa atangulize kwanza kusoma lugha ya Kiarabu na shairi na hisabu. Sawa sawa? Alafu ndo ahamie kwenye nini? Thumma yantaqilu minhu ila al-Qur'an. Kisha atoke katika masomo hayo sasa kusoma lugha ya Kiarabu ndo aende kwenye nini? Kwenye Qur'an. Lakini maneno haya taaqabahu Ibn Khaldun. Ibn Khaldun akamfuata nyuma kumkosoa. Lakini tuta lugha iliyotumika. Akamwambia bi anna al-awaida, kwa kuwa dunia la tusaidu ala hadha, haiwezi kumruhusu katika jambo kama hili. Wa anna al-muqaddamu, sawa, huwa dirasatu al-Qur'an. Kinachotakiwa kutangulizwa kwanza ni kusoma nini? Na sio kusoma Qur'ani tu, wa hifdhuhu, na kufanyaje? Na kuhifadhi. Si ndio utaratibu wetu tuko nao hapa? Utaratibu uko ndani ya utaratibu wa kusoma. Usifanye haraka kuona vijana wanasoma vitabu hivi hivi, hawa maustadhi wanasoma vitabu hivi na mimi natamani nisome hichi. Wewe kaa pembeni, shughulika kwanza mwaka mzima, shughulikia kwanza elimu ya Qur'ani kwanza. Ndio utaratibu na kuhifadhi. Si ndio tunaambiana jamani? Tizameni hawa vijana wa maustadhi hawa hivi sasa wanamaliza alhamdulillah kiwango chao cha elimu cha hapa kwetu, lakini walianza kusoma Qur'ani. Mtizama walivyo wazuri. Sasa walivyo wazuri. Tizama tu hawa watoto wadogo wadogo bado hawajaanza kusoma Qur'ani, lakini mtizama wanavyotusaidia huko kwenye shughuli mbali mbalimbali. Tayari vichwa vishafunguka, wako vizuri, na wakisimama utasema hawa si ndio walishamalizaga, kumbe bado ndio vijana wako katika utaratibu bado wa kusoma nini? Qur'an. Kwa sababu Qur'an ndio miftah, ndio baraka, ndio nuru. Soma Qur'ani vizuri, wala usifanye haraka. Lianna alwalada, si ndio hapo? Kwa vile mtoto maadama fi hijri, midhali yupo katika malezi, yanqadu lihukumi, yeye anafata ule utaratibu, anafata utaratibu. Kwa hiyo anatakiwa afuate utaratibu, msomeshe Qur'ani, bado yuko mdogo. Fa idha tajawaza albulugha, ikiwa atavuka sasa kwenye baligh, sauba jabruhu, itakuwa ni vigumu kumuunga. Yani umlete tena kwenye Qur'ani. Tizameni walimu wengi tafsiri ya Qur'ani hawajui. Unakuta anaweza kuuliza aya mpaka ukashangaa, lakini huyo alisomaga mathanawi, sijui anasema wenyewe akamaliza thanawi huko, sijui vitu gani wamesoma, lakini tafsiri ya Qur'ani afanyeje? Haijui, mpaka ashike tafsiri ya Kiswahili. Sawa sawa, ndio aanze kuangalia ile tafsiri ilivyofanya tarjama kwa Kiswahili, kwa sababu walianza kusoma mavitabu huku mengi, lakini walisahau msingi wa kwanza wa nini? Qur'an. Na sisi tutaulizwa kuhusu hii Qur'ani. Sawa? Fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin wa innahu ladhikru laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Sisi kitu tutachokuja kuulizwa kwanza ni Qur'ani, hatuulizwi kitu kingine wazee. Tutaulizwa nini? Qur'ani. Kaburini tutaulizwa Qur'ani, siku ya kiyama tutaulizwa Qur'ani. Kwa nini usimpe mwanafunzi msingi wa kuijua Qur'ani akamjua Mola wake yale maneno na tafsiri yake, alafu wakati anakwenda kusoma maelimu ya juu sasa ndio atarudi hapa, kuna hadhfu, ataijua hadhfu iko wapi. Sawa? Hapa kuna majazi mursal, atakuja ameshasoma, lakini anakuja tu anachukua zile fani kuzidumbukiza kwenye Qur'an, lakini tafsiri anafanyaje? Aliipokea tafsiri nzuri kwa shekhe wake mapema kabisa. Wewe inabakia ni fani tu kuja kumsaidia. Hii ni wau, ni wau gani? Sawa? Ni wau listinafi, ni wau la atfi, sijui ni wau gani, wau anazijua sasa huko, lakini hivyo sio vitu tena kwake vya nini? Kwenye tafsiri havimshughulishi. Ndio mimi hapa sipati tabu kwenye tafsiri ya Qur'an. Napata tabu hapa? Napita zangu kwa sababu tafsiri tayari mnajua. Kazi yako ni nini? Hii aya imetumika fani gani hapa unasoma? Sasa sawa? Unajua kwamba hapa bwana tumesoma hivi, hapa ni hivi, ni hivi, tayari elimu unayo. Tunamwomba Allah tuhifadhi. Amma alkhaltu fi at-ta'limi baina ilmaini, ama kuchanganya katika kusomesha baina ya elimu mbili, Fa akthar, na zaidi. Fahadha yakhtalifu, hili jambo linatofautiana biikhtilafi almutaallimina fi alfahmi wan nashat, sawa, kwa ile tofauti ya wale wenye kusoma pia hata wenye kusomesha katika kufahamu na ule uchangamfu wa wepesi katika kuelewa elimu. Kwa hiyo tunaishia hapo katika eneo hilo, tutakuja kuanza ukurasa wa 76 ambao tunaona wenzetu walikuwa wanasoma vipi. Wakana min ahli ilmi man yudarrisu alfiqhu alhanbali fi zadi almustaqni'i lilmubtadi'in. Hapa anakutajia barnamiji sasa masuala ya kusoma, na inshallah tutaenda nayo taratibu mpaka tutafika katika lengo. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi. Nadhani kuna vitu tumejifunza. Tunarudia tena kusisitiza, jaribuni kufuatilia kama mtaona hujaelewa, lakini haya maneno niliyasema katika sharha ya maneno yangu ndio yako yupo kwa Sheikh Muhammad bin Saleh Uthaymeen. Kwa mwenyewe utaangalia kama kuna ibara unataka kuzijua, labda katika kufafanua shekhe, utanifuata utaniuliza.